Leo ni siku ya tatu tokea tumeanza mkutano wetu wa siku 5, na mbele yetu tumesikia kwamba tuna mkurugenzi wa Tume ya Sayansi ya Afrika Kusini ambaye pia ni mshiriki mwenza na mwandalizi mwenza wa mkutano huu, lakini pia tumesikia ni miongoni mwa wafadhili ambao ni shirika la maendeleo la Canada IDRC wakitoa au wakichangia jinsi mkutano ulivyoenda. Na tunashukuru kwamba mpaka leo kwamba tunaendelea vizuri, kwamba washiriki wamefurahi na wako huru kuchangia mawazo, kubadilishana mawazo kusudi mwisho wa siku tuweze kupata kile ambacho kwamba tumekusudia, ambacho ni kubadilishana mawazo, kubadilishana uzoefu, lakini pia kutengeneza mahusiano mapya. Serikali zetu zinajitahidi kuwekeza kwenye utafiti. Mwaka 80 Umoja wa Afrika walikubaliana kwamba wawekeze 1% ya mapato ghafi ya nchi zao kwenye utafiti. Lakini mpaka leo hamna nchi hata moja ya Afrika ameshafikia hiyo 1%. Kwa hiyo ni kwamba nchi zetu zinajitahidi kuwekeza, na kwa miaka 80 mpaka leo zimeshawekeza kwa kiasi kikubwa sana. Wangependa kufika 1% na zaidi. Lakini hata nchi za wenzetu duniani huko, kila nchi hamna ambayo inatosheka kwamba imesha invest vya kutosha. Kila mmoja ingependa kuongeza kutokana na pato lao ghafi. Kwa hiyo hii ni kitu endelevu na tunatakiwa tu appreciate kwa maana ya kwamba serikali zinajitahidi toka zilipoanza mpaka leo. Kwa kadri tunavyozidi kwenda, elimu inapoongezeka pia na mahitaji yanaongezeka. Kwa hiyo uwekezaji upo wa kutosha.
We have a single agenda, and that agenda is to strengthen African science for the benefit of the continent, for the benefit of the development of our own continent. Often we get assistance from outside, whether that outside is from Europe, Asia, whatever, but it's important that we set our own agenda. And what we have managed to do over the last 5 years or so, we started in 2015, is we have brought different countries. We are now 15. We are going to go to 18. Tanzania, Mzee is my boss here. We go around the continent. We meet at least once a year. But the most important thing that we do is we share. We learn from each other. We exchange ideas. We commit to helping each other. So this year we are in Dar es Salaam. Last year we were in Abidjan in Cote d'Ivoire. Next year we will be in Zimbabwe. The following year we may be in Burkina Faso. And what it has done, it has enabled for the first time for Mozambique to work with Senegal. Two countries, one speaking Portuguese and the other one speaking French. Before this initiative, none was speaking to each other. There was no exchange of ideas. There was no sharing of issues. Whether you are looking at Tanzania today, if you were to ask us how many memoranda of agreement, there are many.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony, na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.